Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Hapa ziendelee usiku na mchana. Tunapeana ultimatum hapa ya miezi 3 tu. Hapa hakuna cha habari ya miezi 6 wala hakuna kazi ya miezi 6 hapa. Hii ni Januari, Februari, March. Haya majengo tuhakikishe kwamba tumefanya nini? Tumeyamaliza. Huduma hapa ziendelee. Kuna vitu vingi vya kufanya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tafadhali tufanye kazi. Tanzania ya viwanda. Lengo kuu la serikali ya awamu ya tano kwa kujenga vyuo hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata working skills, watu ambao tunaweza kwenda kuwaajiri katika viwanda ambavyo vinatarajiwa kujengwa. Development ya hiyo skills ni kwenye vyuo hivi, ndipo ambapo tutapata labor force ya kwenda kufanya kazi huko. Kwa hiyo wakati tunakwenda kwenye huo uchumi wa kati au tayari tuko kwenye uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda, tafsiri yake kwanza ni lazima kwanza tu groom vijana huko. Namna pekee ya kugroom vijana ni lazima tujenge hizi facility za kuhakikisha kwamba sasa hawa wanapata skills za kwenda kusupport hiyo Tanzania ya viwanda. Tukienda katika mwendo huu hatutafika ile vision ya Mheshimiwa Rais, lakini vision yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa hatujaitendea haki. Hii inatakiwa iishe kwa haraka sana. Kwa hiyo mimi natoka hapa sasa hivi nakwenda kukutana na mtu wa TANESCO na nitamsisitiza swala la umeme wahi kufikishwa hapa, kazi za hapa ziendelee usiku na mchana.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.